Kuwa mwanasiasa wa kawaida kwa hakika, bali aliandika historia.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya ghafla katika barabara ya Shekilango na Sam Nujoma.
Edward Ngoyai Lowassa anaacha urithi wa aina ya pekee. Wako watakaosema alikuwa shujaa na mtu jasiri.
Rais ametoa ahadi kubwa sana kwamba hakuna mtu atakayekufa kwa njaa.
Wengine watamkumbuka kama mwanasiasa mwoga na asiye na msimamo.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Alikuwa waziri mkuu wa kwanza kujiuzulu kwa kashfa nchini Tanzania, na kwa miaka mingi baadaye akaandamwa na kivuli cha tuhuma za rushwa na ufisadi.
Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953. Baba yake alikuwa ni mfugaji katika wilaya ya Monduli huko Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Yeye alikuwa mtoto wa nne. Safari yake ya siasa ilianza tangu mwishoni mwa miaka 1980. Aliteuliwa mara mbili kwa waziri kwenye serikali ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Nyota ya Lowassa iling'aa zaidi alipoteuliwa kwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2000. Mtindo wake wa kuchapa kazi uliwavutia wengi. Ufuatiliaji makini wa miradi, kuepuka tabia ya kuwabembeleza watumishi na kuwawajibisha waliokuwa wazembe vilimjengea sifa machoni mwa umma. Alifananishwa wakati huo na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Moringe Sokoine. Alikuwa miongoni mwa mawaziri waliopachikwa jina la askari wa mwavuli na Rais Benjamin William Mkapa.
Kuna wapinzani walikejeli sana tamko hilo, wanasema miavuli gani hii, wamechoka choka hawa. Lakini watazameni Lowassa na Kikwete, wamechoka hawa? Waliochoka wao, walio wakikejeli wao ndio waliochoka, na kwa kweli tunavyoendelea kwenye uchaguzi wanaonekana wamechoka kweli kweli. Chalinze oye! Hawa ni watendaji na viongozi na watekelezaji wa majukumu tuliowakabidhi ambao wanafanya kazi kwa kanuni za askari wa miavuli.
95 2000.
Uchaguzi mkuu mwaka 2005 ulifungua njia kubwa zaidi kwa Lowassa. Jakaya Mrisho Kikwete, mwanasiasa aliyetajwa kuwa sahibu mkubwa Lowassa, alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Tetesi kwamba Lowassa angekuwa waziri mkuu wa nane wa taifa hilo zilisadifu kwa kweli. Jina lake lilipotajwa bungeni mnamo Disemba 29 mwaka 2005 lilipokelewa kwa shangwe na kuidhinishwa kwa wingi mkubwa wa kura. Chini ya kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka 2005 ya ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya, Lowassa aliingia madarakani akibeba matumaini ya Watanzania wengi. Kauli na hatua zake za siku za mwanzo kabisa zilidhihirisha kuwa taifa limepata kiongozi aliye tayari kulifanyia mageuzi.
Atakayeshindwa kutimiza wajibu wake.
Matumaini ya wananchi ni makubwa sana. Ni lazima tuyajibu matumaini hayo kwa kuchapa kazi kwa kasi mpya, kwa ari mpya na kwa nguvu mpya. Mimi naomba tushirikiane, na mimi nawaahidi ushirikiano wangu, lakini sitakuwa na msalie mtume kwa mtu yoyote ambaye anachelewesha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye hapo sina msalie mtume. Ni kazi kazi basi.
Lakini yote hayo hayakudumu kwa muda mrefu. Kiasi miaka miwili baadaye, Lowassa, kiongozi aliyetoa taswira ya matumaini na utumishi uliotukuka, akatumbukia shimoni. Kashfa ya Richmond ilisadifu kuwa kihunzi kirefu kwa Lowassa.
Alituhumiwa kutumia nafasi yake kurefusha mkataba wa kampuni hewa ya Richmond iliyopewa kandarasi ya kufua umeme.
Basi Dr. Mwakyembe akisha fanya majumuisho atalihoji Bunge.
Kamati ya bunge iliyofanya uchunguzi wa kashfa ya Richmond ilisema Lowassa alipuuza ushauri wa kampuni ya taifa ya kufua umeme TANESCO na kushinikiza kurefushwa mkataba wa Richmond. Uamuzi huo uliligharimu taifa mabilioni ya shilingi. Kamati hiyo iliyoongozwa na mbunge wa jimbo la Kyela Harrison Mwakyembe ilisema kampuni hewa ya Richmond ilikuwa ikipokea dola 100,000 za Marekani kila siku bila kuzalisha hata wati moja ya umeme. Ilikuwa kashfa iliyolitikisa taifa na utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Wabunge wa chama tawala na upinzani walitoa michango mikali mikali kwenye ukumbi wa bunge. Ilikuwa dhahiri kwa waziri mkuu aliyeingia madarakani kwa ahadi ya mageuzi asingeweza kusalimika. Hatimaye Februari 7 mwaka 2008, Edward Lowassa alisalimu amri.
Lakini Mheshimiwa Spika, nimetafakari kwa makini sana jambo hili. Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Wako wanaoamini kashfa ya Richmond ilikuwa ni mkakati wa kumwondoa Lowassa madarakani kutokana na makundi ndani ya chama tawala. Inatajwa lengo lilikuwa ni kumzuia kuwania urais mwaka 2015 baada ya Kikwete kumaliza muhula wake. Juu ya iwapo simulizi hiyo ina ukweli, hakuna anayeweza kusema. Mwanasiasa huyo hakuwahi kufikishwa mahakamani wala kupata nafasi rasmi ya kujitetea kuhusu uhusika wake kwenye kashfa ya Richmond. Mwenyewe tangu wakati huo hadi kifo chake aliendelea kukanusha kuhusika na kashfa hiyo.
Kamati ile ya bunge imekwenda mpaka Marekani. Ilikuwa na pesa nyingi kweli, sijui walitumia milioni ngapi kwa ajili ya research ile. Walikwenda mpaka Marekani kuwahoji, kutafuta makampuni. Mimi nakaa a stone throw kutoka pale ofisi ya bunge na ofisi ya waziri mkuu, unaweza ukatembea. Hawakunihoji kabisa. Na kama unatuhumu kwamba nimesukuma sana ndio maana makosa yamefanyika, uniulize basi kwa nini nimefanya hivyo. Hawakuniuliza. Na baadaye kwenye utetezi wao wakasema kwa sababu kuna mahali alituhumiwa hakuulizwa, hakujitokeza, kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kumtuhumu. No. No, mimi I think it was wrong. Na mimi bado naamini wenzetu wale kazi ile waliifanya, lakini pengine agenda mpaka naamini ilikuwa ni waziri mkuu. Kwa hiyo nimepisha waziri mkuu waendelee na mtu mwingine na anaendelea vizuri. I'm very happy. Bado nilifanya, niliwajibika kwa makosa yaliyofanywa na watu chini yangu. Ni wajibu wa kiongozi yoyote unayejali maslahi ya watu, lakini vile vile nafsi yangu pia kwamba I'm clean katika jambo hili. Sera ya maji ya mwaka 91.
Hilo lakini halikumwondolea mzigo wa lawama. Jina lake liliingia doa ambalo halikufutika kwa miaka mingi. Kila lilipotajwa watu walilihusisha na mwanasiasa asiye mwaminifu, mwizi wa fedha za walipa kodi na aliyelitia hasara taifa. Kashfa ya Richmond imebakia kuwa kovu la maisha ya siasa ya Lowassa hadi kifo chake. Huenda hasara kubwa zaidi ilikuwa ni kuparaganyika kwa mahusiano yake na Rais Kikwete, na hilo lilikuja kugharimu ndoto za Lowassa kuwa rais wa Tanzania miaka 8 baadaye. Mwaka 2015 wakati Jakaya Kikwete anamaliza muhula wake wa miaka 10, kinyang'anyiro cha kumpata mrithi wake kilikuwa kikali ndani ya chama tawala CCM. Chama hicho kiligawika vipande. Lowassa ambaye hadi wakati huo alikuwa bado amepigwa chapa ya ufisadi, alifanikiwa lakini kutengeneza kundi lenye nguvu ndani ya chama hicho. CCM ilikuwa nusura ipasuke vipande wakati wa mchakato wa kumpata mgombea wake mjini Dodoma.
Tumewataarifu wenzetu kwamba tunajitenga na maamuzi ya kikao hicho na tunatangaza kuto kuyaunga mkono.
Licha ya ushawishi mkubwa aliokuwa nao Lowassa, jina lake lilienguliwa katika hatua za mapema na kuzusha kishindo kikubwa.
Fika Mheshimiwa John Pombe Magufuli kura 2000.
Hatimaye lakini John Pombe Magufuli ndiye aliteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Miaka 25 baadaye, mmoja ya vigogo wa CCM anakiri kwa kusema kuwa mabadiliko ya kweli yako ndani ya upinzani.
Wiki chache baadaye, Chama cha Mapinduzi kilipata pigo ambalo hakikulitarajia. Kada wake wa miaka mingi na waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa alikihama chama hicho.
Na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM, wayatafute nje ya CCM.
Ulikuwa uamuzi uliotikisa jukwaa la siasa nchini Tanzania. Aliteuliwa kuwania urais kupitia chama kikuu cha upinzani cha Chadema.
Watanzania wajue katika muungano huu tuna nguvu kubwa, nguvu ya kuweza kuchukua dola asubuhi tarehe 25.
Uamuzi wa Lowassa kuhamia Chadema ulifungua njia ya kuufanya uchaguzi wa mwaka 2015 kuwa wa aina yake nchini Tanzania. Kama ilivyokuwa mwaka 1995, wanasiasa wawili wote waliolelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuwa wanachuana kuwania kiti cha urais wa Tanzania. John Pombe Magufuli ndani ya chama hicho tawala na Edward Lowassa upande wa upinzani. Ulikuwa uchaguzi usio mfano, hasa katika wakati Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinapitia misukosuko mingi ya kashfa za rushwa na ufisadi na utendaji mbaya. Zilikuwa kampeni za mapambano makali, CCM wakimnadi Magufuli kwa mwanasiasa atakayerejesha nidhamu serikalini na kumpaka tope Lowassa kuwa mgombea aliyejaa madoa. Upinzani nao ulikuwa ukijibu mapigo.
Hawatapata nafasi yao.
Hata hivyo, uchaguzi huu ulimalizika kwa John Magufuli kupata ushindi. Miaka minne baadaye, Edward Lowassa alikuja kudhihirisha kwa uamuzi aliofanya mwaka 2015 ulikuwa ni kwa shauku tu ya kuwa rais wa Tanzania.
Haitoshi. CCM oye!
Alirejea ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2019. Alikutana na Rais John Magufuli na kuzizika tofauti za wakati wa uchaguzi. Hali ya afya ya Edward Lowassa ilikuwa ikijadiliwa sana miaka ya karibuni. Ilimulikwa zaidi wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa muda mrefu alionekana dhaifu, mwenye kujikokota. Uvumi kwa anasumbuliwa na maradhi makubwa ulisambaa mara kadhaa. Hata wakati mwingine alizushiwa kifo. Tangazo la kifo chake mnamo tarehe 10 Februari mwaka 2024 limezusha simanzi kubwa nchini Tanzania.
Tukishindwa tumeshindwa wote.
Bila shaka kifo cha Edward Lowassa kinahitimisha enzi ya mwanasiasa aliyetimiza vyote isipokuwa ndoto ya kuwa rais wa Tanzania.
Ni sana jambo hili.
Yeyote anayetazama nyuma maisha ya Lowassa anaweza kusema alikuwa mwanasiasa kigogo, mtu aliyejipambanua kuwa mtumishi mahiri wa umma, lakini aliyeishia kuitia doa mwenyewe haiba yake.
Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni? Mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu, wenye heshima zao.
Alipofanya ziara ya ghafla katika barabara ya Shekilango na Samtoma kukagua ujenzi wa barabara hizo pamoja na barabara ya Pugu Bagamoyo.
Ikiwa tafsiri halisi maisha ya mwanasiasa ni safari ya kupanda na kushuka, basi kwa nchini Tanzania pengine hakuna aliyetimiza hilo maishani kumshinda Edward Ngoyai Lowassa.
Ziara ya waziri mkuu ilianzia barabara ya Shekilango ambapo mkurugenzi wa manispaa ya